Kwa jina naitwa Sai Samba, katibu wa umoja wa vijana wilaya ya Temeke. Leo tulikuwa na kikao cha baraza la umoja wa vijana wilaya, tulikuwa tunajadili masuala mbalimbali hususan mikakati ya uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka 2024. Pamoja na hayo tumepata hotuba mbalimbali za viongozi, nasaha ya mgeni rasmi ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa na mkuu wa wilaya ya Temeke kaka yetu Sixtus Mapunda. Ndugu vijana pamoja na Watanzania wenzangu, sisi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke tuko hapa kwa ajili ya kujadili kwa kina masuala mbalimbali mustakabali wa nchi yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kusisitiza vijana wote wajitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ili waweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mtaa tarehe 27 mwezi wa 11. Sambamba na hayo, mimi kama katibu umoja wa vijana na vijana wenzangu wa Tanzania nawaomba sana tupuuze kauli mbalimbali zinazotolewa na viongozi wetu wa vyama vya upinzani, hususan kaka yetu Freeman Mbowe. Sisi umoja wa vijana tunamuonya aendelee kujenga siasa za demokrasia, aendelee kusikiliza maelekezo na sheria za nchi yetu. Haiwezekaniki kiongozi mkubwa wa chama cha upinzani Tanzania utoe kauli za uchonganishi, utoe kauli za uzushi, utoe kauli za kumtishia Mheshimiwa Rais kwamba eti lazima rais aondoke madarakani, kitu ambacho hakipo. Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria na katiba za nchi. Lazima ifike mahara wa Tanzania tuwe na siasa nzuri za kustamili mihemuko ya kisiasa. Na ndio maana Mheshimiwa Rais tunampongeza sana mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan alikuja na fuala ambazo zimeweza kuunganisha Watanzania bila kujali itikadi zao, bila kujali ukabila, bila kujali ukanda. Kwa hiyo
Safi. Kwa jina naitwa ndugu Samuel Winston Kiogoro, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Temeke. Leo tulikuwa na baraza letu la kawaida ambalo lina ajenda za kawaida. Pamoja na mambo mengine, baraza lilijadili mambo mbalimbali hususan kwa niaba ya kuhakikisha kuwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa. Na katika maazimio ya baraza tumeahidi kuwa na tumejadili kuwa namna ya pekee ya chama chetu cha Mapinduzi ambavyo kitashinda uchaguzi huu wa serikali ya mtaa. Na tutashinda kwa sababu ya miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa katika wilaya yetu ya Temeke. Pekee nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye katika kipindi hichi cha awamu yake ndani ya miaka hii mitatu Temeke imekuwa na mafanikio makubwa. Imekuwa na mafanikio makubwa kwenye eneo la sekta mbalimbali za miradi ya kimaendeleo. Kiangalia hospitali nyingi inajengwa, hospitali ya kiwilaya pale maeneo ya Mbagala kuna zaidi ya ghorofa 6 zinajengwa. Hospitali ya wilaya kwa maana ya Muhimbili eneo la Chamazi inatarajiwa kujengwa. Fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais yeye amezileta katika kuhakikisha sekta ya afya katika wilaya yetu ya Temeke, kuhakikisha kwamba kila eneo la wilaya ya Temeke kila mwananchi anapata huduma bora ya afya. Hivyo hivyo kwenye maeneo mbalimbali, maeneo ya miundombinu tumeona barabara zikijengwa kwenye miradi mingi ya kimaendeleo. Hili halina ubishi. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa haya makubwa aliyofanyia kupitia Chama cha Mapinduzi, mitaa yote 142 itaendelea kuwa ngome ya Chama cha Mapinduzi. Sababu hipo na hiyo tumeshaisema kwa nia kwa kuhakikisha kuwa utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi umetekelezwa zaidi ya asilimia 95. Na hicho ambacho tunajivunia sisi kama Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la pili, wingi wa wanachama wetu wilaya ya Temeke. Sisi kama chama cha siasa, mtaji wetu mkubwa ni watu. Temeke tuna wanachama wengi ambao wamejiandikisha katika mfumo mpya wa kielektroniki ukikompea na vyama vingine vya siasa, ambapo hichi sasa kinakipa ushindi mkubwa, kitakipa ushindi mkubwa kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini katika wilaya ya Temeke wingi wetu wa mtaji wa watu, wapenzi na mashabiki ndicho kitakachokifanya Chama cha Mapinduzi kiendelee kuchaguliwa na kuaminiwa kushika dola. Na hichi halina ubishi sana, tumshukuru sana Daktari.